Changamoto ya ubovu wa miundombinu katika halmashauri ya mji wa Tarime mkoani Mara imetajwa kuathiri shughuli za kijamii pamoja na kiuzalishaji katika eneo la mgodi wa dhahabu Kebaga, ambapo wananchi wamelalamikia ubovu wa barabara, hali ambayo inawakatisha tamaa wananchi hao katika shughuli za uzalishaji, wakiomba serikali kuingilia kati. Hawa hapa ni wananchi wa eneo la Kebaga ambapo barabara hiyo imekuwa ikiwatesa kwa wakazi hao kwa muda mrefu bila kupatiwa ufumbuzi wowote na serikali.
Kwa jina naitwa Debora Yona. Waheshimiwa wakuu wa vitongoji na kata, kero letu kubwa ni barabara. Kwa kweli tuna changamoto kubwa sana. Tunachoomba mtusikilize na mtendee haki. Barabara iwekwe mitaro, iwekwe moramu, hata nauli itakuwa nafuu kutoka mjini. Tunakuja hapa kwa bei ghali mno. Tukiambiwa ni Kibaga unaambiwa 5,000. 5,000 umeipata wapi wewe kama mama mzee au baba mzee? Na wakati huna hiyo yoyote hiyo hela shilingi 5,000. Na hapa ni karibu sana kutoka mjini. Lakini kulingana na barabara tunazo changamoto kubwa jamani. Mtusikilize kwa hilo barabara. Watu wanaugua, wanakosa usafiri kwa ajili ya barabara. Watu wanafia njiani kwa ajili ya usafiri.
Kama unavyoangalia barabara inabwaruzwa tu, lakini hata molamu hakuna kuweka, ni mashimo matupu. Cheki, angalia maji ya wiki nzima yametuama. Umeme umekuja kwenye mtaa wetu wa Kebaga, lakini umepita kwenye nyumba ambazo ni watu wenye uwezo kiupendeleo. Watu wa chini ambao ni wapiga kura hawezi haonekani. Jaribu kuangalia hata pembe zile za kule mpaka kwenye mpando kule mpaka chini kwenye barabara ya kule hakuna umeme, lakini ukiingia katikati hapa ni umeme. Umeme umekuja kiubaguzi.
Kwa majina naitwa Chacha Wilfred Gancha, ni mkazi wa eneo mtaa jirani wa Kogete, ila shughuli zangu mimi huwa nazifanyia Kebaga. Kwa hiyo mimi ni mwenyeji. Changamoto ambayo tunaipata kutoka mtaa wa jirani wangu ambao ni Kogete kuja Kebaga ni barabara. Naona changamoto kubwa ni barabara. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tumekuwa tukipata changamoto ya kutotumia hata usafiri ambao ni pikipiki kwa sababu ya ubovu wa njia. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu ya ubovu wa njia, barabara ilikuwa ikilimwa mwanzoni, lakini haitengenezewi mitaro. Unaona? Sasa pale mvua zinavyoanza zile nyingi za masika, unakuta tena ile mitaro inarudi kuziba njia, wakati mwingine inakatiza kabisa katikati. Unaona? Inasababisha ile mitaro kuchimba tena barabara upya, kuzuia hata watembea kwa miguu kushindwa hata kutembea. Unaona? Pikipiki zinashindwa kutembea kwa barabara hii. Usiione imekauka hivi, lakini njoo mvua imenyesha, hata wewe mwenyewe sidhani kama ungeweza kufika hapa. Unaona? Kwa hiyo shida ni barabara. Tulikuwa tunaomba tu basi viongozi tulishawapata, tunao na wana uwezo wa kutusaidia ili barabara ikatengenezeka. Unaona? Viongozi wetu tunawaamini, lakini sasa tunawaomba tutengenezee barabara.
Majina anaitwa Steven John Rotale, ni mkazi wa mtaa wa Kebaga, kata ya Kanyamanyori, wilaya ya Tarime mjini. Mimi huyu niliyesimama mbele yenu hapa ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Kebaga. Pia hususani barabara hii, kama jinsi ambavyo wananchi wanavyodai kwamba barabara ni mbovu, kwa kweli barabara ni mbovu. Yaani barabara imekuwa ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu kupita kiasi. Ukienda kuangalia barabara hii, hata sisi viongozi wa serikali hii ya mtaa tumekuwa na maswali na hoja nyingi sana katika kwa wananchi wetu. Leo hii wananchi wanakuja mpaka ofisini wanatufuata. Barabara mpo hapa, mmekaa ofisini, tumewapa kura, barabara simtulimie. Tunakosa majibu ya kuwapa, tunaamua hata kwenda kwa wadau. Tunapoenda kwa wadau, kama kwa wadau wetu wa mtaa wetu wanaozalisha mali kutoka huko kwa Kibaga hii, tunaenda tunatafuta. Lakini wadau hao wakibahatika basi hata wakaona ni kero wakatumwagia hata kokoto katika barabara yetu hii, Basi hao viongozi tuliowachagua wakaenda mbeleni huko serikalini, wanakuja wanastopisha, wanasema barabara hii hairuhusiwi kutengenezwa na wadau, viongozi wapo wanatengeneza. Sasa mimi nilichokuwa nakiomba kama viongozi hao wapo na wanatusikia, na kero yetu ni barabara hii, ni kwa nini basi wasitumie talanta hiyo na uongozi huo walionao wakatutengenezea hii barabara?
Kutokana na malalamiko hayo, ambapo hapo awali mdau wa maendeleo ambaye ni mchimbaji wa madini katika mgodi wa Kibaga, Chacha Soya, ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Soya One Limited, alijitokeza na kukarabati barabara hiyo kama inavyoonekana, ambapo wananchi wamejitokeza kumpongeza mdau huyo wa maendeleo kwa kujitolea kusaidia jamii yake kama wanavyoeleza.
Kwa majina naitwa Mbundi Makanya Mbundi. Yani kero yetu kubwa sisi ni barabara hii. Yaani barabara imekuwa kero kubwa, na naweza kutanguliza shukrani kwa kampuni ya Soya One Company, yeye kwa msaada wake mkubwa kutusaidia sisi mpaka leo hii unavyoona barabara hii. Barabara hii imekuwa ni kwamba ikilimwe na buruzwa, haiwekwi mola au miundombinu haiwekwi. Hata leo hii mama mjamzito akipata mimba, mvua imenyesha, unaweza ukajikuta nafia njiani. Kwa sisi tunatoa agizo hili kwa serikali, yani lituone na itusaidie kero zetu za barabara hii. Barabara kimekuwa kituko hapa Kibaga. Yaani mtangazaji, barabara hii imekuwa ni kero. Hivi unaiona pakavu ni raha, lakini kinyesha mvua ukiuguliwa hapa mpaka umbebe mtu na kitanda cha kamba. Hawa viongozi wetu ili kifanyike watufanyie nani, watutengezee barabara, watengeze miundombinu mizuri, waweke mitaro, waweke moram, tuweze kufika mjini kiwepesi. Sababu ikinyesha mvua mjini hatufiki. Kwa tunaomba tutengenezewe barabara kama barabara zinavyokuwa za mjini na sehemu nyingine.
Kwa upande wake, kiongozi wa umoja wa bodaboda Kibaga Center, Mwita Thomas, anaeleza kuhusu changamoto wanazopitia kuhusu barabara hiyo ya Kibaga, huku akitoa pongezi kwa mdau huyo ambaye ni Soya One Limited kwa kujitolea kusaidia jamii yake.
Kwanza mimi ningeomba tu serikali, maana tunasikia sio Chacha Soya tu, kuna wadau tunawasikia, kuna Hillside alikuja, kuna Chacha Soya, huwa tunapata taarifa, ila kitu ambacho tunashangaa serikali, kitu ambacho tunashangaa sana ni muda ambao watu wanajitokeza watusaidie, ila kuna baadhi ya watu wengine wanajitokeza nyuma, wanakatisha tamaa. Kama hapo kuna taarifa tunayo ya Ayubu Lioba, Chacha Soya na Hillside walijitokeza kutusaidia, lakini serikali hapo katikati hapo walisema wamesitisha huduma, serikali yenyewe inaingia kujenga barabara. Pia tunamshukuru sana Chacha Soya, kuna Chacha Soya na Tigo huwa wanatuwekea haya makokoto barabarani, ndo wanatusaidia saidia kidogo, baadhi ya sehemu zile korofi tunapita.
Serikali ya mtaa wa Kibaga uliopo kata ya Kinyamanyori nayo haikurudi nyuma katika kuwasemea wananchi wake kuhusu kero hiyo ya ubovu wa miundombinu hasa ya barabara ya Kibaga, kama anavyoeleza mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kibaga Bwana Erasto Dismas, huku akitoa pongezi zake kwa niaba ya serikali ya mtaa huu kwa mdau wa maendeleo Chacha Soya kwa kujitolea kurekebisha barabara hiyo kipindi ilipokuwa haipitiki.
Kwa majina naitwa Erasto Dismas, mwenyekiti wa mtaa wa Kibaga, na tunaangalia katika barabara hii ya mtaa wa Kibaga kwa usani kabisa. Katika ya mtaa wa Kibaga huu ina asilimia nyingi sana katika mapato ambayo inaingiza, na tumekuwa kabisa tunailia miaka mingi kwamba barabara ilimwe, na mwishoni nimeona katikati hapa naona imeanza kutekeleza kulimwa, na kuwapongeza pamoja na wadau wote ambao wamejitokeza kutia katika mkono kuweka barabara yetu hii ilimwe. Tunawashukuru. Cha mara ya kwanza namshukuru kwanza huyu mdau ambao anaitwa Chacha Soya, aliweza kuona kwamba barabara hii na mwenyewe ni mdau, kaona kwamba ni kupitia kwenye barabara hii, alijitokeza kweli, aliweka kokoto na wananchi wakapita vizuri kabisa.
Akieleza namna kampuni ya Soya One Limited imekuwa ikijitolea katika jamii inayozunguka ikiwemo kutoa msaada mbalimbali, lakini pia kuhakikisha inajenga mahusiano mema baina ya jamii kutokana na uzalishaji wa madini inayofanywa katika eneo hilo, kama anavyoeleza mwakilishi wa Wa kampuni hiyo Chacha Mtatiro almaarufu Madilu.
Sisi kampuni ya Soya One kwanza tunashughulika na masuala ya kimaendeleo, lakini pia ni wachimbaji wadogo wadogo. Lakini pale jamii inapokuwa imepatwa na shida, sisi huwa tunatia mkono wetu. Kwa mfano, sisi tunahusika na masuala ya jamii, kwa mfano kuboresha barabara, lakini pia katika shughuli za kimaendeleo. Ndugu yangu mwandishi wa habari, hii barabara ilikuwa ni kero kubwa sana. Barabara hii imeunganisha watu wengi na imeunganisha kutoka Bomani hadi kata ya Kitale, na ni barabara inayoleta maendeleo. Ukiangalia watu wa kata hii ya Kenyamanyori, hususan maeneo ya mtaa wa Kibaga, ni eneo la kiuchimbaji na ni eneo lililobeba watu wengi wanaojitafutia kipato katika mtaa huu wa Kibaga. Kwa sababu ingekuwa ni eneo ambalo halitoi kipato, ina maana hili linamsaidia Mama Samia kwa ajili ya kuajiri na watu kufanya kazi. Wadau wa maendeleo ni wengi sana, lakini kuna eneo hili la mgodi wa Kibaga limewatoa vijana kama Otego Maro Buchere, kwa jina maarufu anaitwa Tigo, na yeye ni kijana aliyekuwa ni mchimbaji hapa, lakini na yeye ameanza kushughulika katika maendeleo ya shughuli za kimaendeleo. Chacha Soya, hii barabara baada ya kuwa imeleta kero sana wananchi na kulalamika, aliweza kuiwekea kokoto na hatimaye wananchi wakawa wanapitika vizuri. Kwa hiyo ninavyosema shughuli za kimaendeleo, ni jamaa anapiga kazi kweli. Kampuni ya Soya One ni kampuni inayoshughulika na wananchi bila kujali kwamba huyu ametoka wapi.
Pia kampuni hiyo imetoa pongezi kwa viongozi wa serikali akiwemo mwenyekiti wa mtaa wa Kibaga, diwani wa kata ya Kenyamanyori Farida Joel, pamoja na mbunge wa jimbo la Tarime mjini Michael Kembaki, bila kumsahau Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Sisi tuko pamoja na yeye na bado tutamshika mkono na viongozi wengine ambao wanashirikiana nao, akiwemo mbunge. Mbunge anafanya kazi ngumu sana, lakini kuna sehemu ambayo anaangushwa na baadhi ya watu, na hilo ndio linalomsababisha. Lakini mbunge wetu ni mchapakazi na anachapa kazi kweli kweli. Kwa mimi nimpongeze tu kwamba hili swala la barabara basi watutengenezea angalau kuipitisha mitaro na kuweka moramu. Sasa masuala ambayo maana walishawahi kusema, nilimsikiliza manager wa TARURA alisema kwamba kwa baadaye wataweka lami, lakini kabla hawajaweka lami watuwekee changalau ili watu wao wanapitika kwa urahisi. Mimi nipende kusema tu kwamba sisi kampuni ya Soya One tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais na waziri wa madini, lakini pia nipende kumpongeza mama yetu ambaye ni mwekezaji hapa, Mama Virginia Mkandara, na yeye anatupa ushirikiano mkubwa sana. Lakini kwa wadau wote Maromalijani, hao ni wadau ambao ni vijana wetu ambao tumewakuza humu humu, na wao wamerudi kuchangia maendeleo. Kwa hiyo kwa kushirikiana na kampuni ya Chacha Soya, mimi niseme tu ni asante. Basi kazi iendelee kama jinsi Mama Samia anavyosema, kazi iendelee. Asanteni.
Barabara hiyo bado imekuwa kikwazo kikubwa huku ikiwatesa wananchi wa eneo hilo hasa nyakati za mvua ambapo akina mama wajawazito wanakabiliwa na changamoto kubwa pindi wanapohitaji huduma ya kwenda kujifungua katika vituo vya afya iliyopo mjini Tarime, licha ya eneo hilo kuwa na uzalishaji mkubwa katika kuongeza pato la ndani ya halmashauri ya mji wa Tarime kuliko eneo jingine. Endelea kufuatilia Mara Digital kwa habari motomoto ndani na nje ya mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla.